Rais Uhuru Kenyatta ameitisha kikao cha dharura cha wabunge wote wa Jubilee siku ya Jumanne kujaribu kuziba nyufa zinazotishia kuyumbisha dau la chama tawala. Madai ya naibu rais William Ruto kutohusishwa katika maamuzi muhimu serikalini na tumbo joto liloibuliwa na mapatano kati ya kinara wa NASA Raila Odinga na Rais Kenyatta ni baadhi ya masuala yatakayopewa kipaumbele katika kikao hicho. Aidha, wabunge wanaopigia debe azma ya urais ya Ruto wanamtaka Rais Kenyatta kuwapa hakikisho kwamba naibu wake ndio chaguo lake kumrithi ikulu mwaka 2022. Francis Gachuri anatudokezea zaidi.
Uamuzi wa kuandaa kikao cha wabunge wa Jubilee siku ya Jumanne uliafikiwa hapo jana baada ya Rais Uhuru Kenyatta kushauriana na uongozi wa chama tawala bungeni punde tu alipotia sahihi sheria ya ugavi wa bajeti ya kitaifa katika ikulu ya Nairobi. Kikao cha siku ya Jumanne kikitarajiwa kuwapa wabunge nafasi ya kufungua roho kuhusu masuala mazito yaliyogubika Jubilee na kuibua mikwaruzano kati ya wale wanaomuunga mkono rais na wale wanaomshabikia naibu wake William Ruto. Wandani wa Ruto wamedai hahusishwi katika maamuzi muhimu serikalini kama ilivyokuwa hali muhula wa kwanza uongozini.
Ask him to embrace.
Baadhi wakidai mapatano kati ya rais na kinara wa NASA Raila Odinga ndiyo chanzo cha minong'ono katika himaya ya Jubilee, huku semi za kumzuia Ruto kumrithi Kenyatta zikishika kasi.
Kwani si 2022 tunapatia William Ruto kiti ya rais? Ama kuna mpango mwingine?
Hii familia ya Jubilee ilikuwa na mapenzi. Tumekuwa rais mmoja, makamu mmoja, chama kimoja. Sasa sijui juzi wageni wengine wanakuja, unaanza kusikia maneno kidogo kidogo.
Na ndiyo ngoma iliyorindimwa leo katika kaunti ya Tharaka Nithi, Ruto alipozuru kuzindua miradi mbalimbali.
Sisi tuliwaahidi, mimi nilisimama hapa, mimi nikawaahidi kitendawili haitaanza, kazi itaendelea. Kazi inaendelea ama namna gani? Na hata ile mtu ya kitendawili tumeenda tunamtafuta, sasa tunamwambia awache makelele, tufanye kazi pamoja, tupeleke Kenya mbele.
Duru zikidokeza kuwa baadhi ya masuala atakayoibua wabunge katika kikao cha Jumanne ni kuhusu yaliyomo kwenye mapatano ya Kenyatta na Odinga na iwapo mwafaka huo umebadili mpangilio wa uongozi katika ngome ya Jubilee. Aidha, wabunge hao watamtaka rais kueleza azma yake katika vita dhidi ya ufisadi, huku ikidaiwa kuwa Ruto analengwa ili kumkata miguu kisiasa na kuvuruga mahesabu yake ya ikulu mwaka 2022.
Lakini kama tulipiga kampeni pamoja tukaleta Jubilee, kwa nini sasa hii inakuwa ngumu sana kusupport naibu wa rais ambaye ndiye alikuwa anapiga kampeni huku usiku na mchana?
Ile ya Mheshimiwa Raila na Kalonzo sisi hatukuweka tick. Sisi tukaweka tick ile yako na Uhuru Kenyatta. Sasa hatutaki ile confusion tunasikia nyingi. Na mtu asituambie ati lazima watu wasikizane ndio kazi ifanyike. Hakuna inchi hainanga opposition.
Viongozi kutoka kaunti zinazojumuisha eneo la Mlima Kenya Mashariki wakimpigia debe mmoja wao kuwa mgombea mwenza wa Ruto.
Wakati unakupeleka Ikulu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii kijana yetu anaitwa Kindiki, tafadhali usimwache nyuma, enda pamoja na yeye. Enda pamoja na yeye, utajipanga na yeye mkiwa huko ndani ya Ikulu.
Moto wa Kindiki moto, amoto wa Kenya moto, amoto wa Meru moto, amoto wa Ruto moto.
Francis Gachuri, NipasheWikendi.